Naam, bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho Diamond Platnumz ameamua kuwa notify mashabiki zake, ambapo hii ni very exciting news kwa watu ambao wanamshabikia au wanamfuatilia kwa karibu kabisa Diamond Platnumz. Bwana, kwa habari ambazo tumepatiwa hivi karibuni kuhusiana na Diamond ni kwamba Diamond bwana ameamua kuja na kuannounce au kutangaza kuwafahamisha mashabiki zake kwamba amepurchase gari nyingine. Ni kwamba Diamond Platnumz bwana ameamua kununua gari nyingine, na this time around kama kawaida bwana, usije ukadhania kwamba labda amenunua Toyota. Hapana, hajanunua gari ya Kijapani. Bwana, hii hapa ni Range Rover, na hii ni latest kabisa ya mwaka 2021. Ni moja kati ya trucks ambazo Diamond ameamua kununua hivi karibuni. Kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana ni kwamba Diamond bwana, tunafahamu kabisa kwamba ana gari nyingi sana pale nyumbani kwake bwana, lakini hiki kitendo cha yeye kuamua kununua Range Rover bwana, watu wameshangaa kwamba imekuwaje tena Diamond amechukua gari hiyo, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Diamond bwana alikuwa anasema kwamba hizo ni gari ambazo wadada ndo wanaendesha hapa mjini. Unakumbuka kipindi ambacho Diamond, kipindi Harmonize alivyonunuaga Range, au tunafahamu kwamba Harmonize bwana alikuwa anajitamba kidogo baada ya kuchukua Range mpya kabisa, ni kwamba Diamond akawa na yeye pia anaendesha gari ya Zuchu ambayo pia ni Range. Wakati anaendesha Range ya Zuchu, Diamond akawa anasema kwamba bwana, najisikia vizuri sana kuendesha gari ya mpenzi wangu. Hizi ndo gari za wadada ambao ni wapambanaji hapa mjini. Unaona bwana, ikiwa anamaanisha kwamba alikuwa anamaanisha kwamba wasichana wote ambao wanapambana town lazima watamiliki Range, kwa mujibu kutokana na kwamba tulikuwa tunaona kwamba Zuchu alinunua Range, Esma alinunua Range, Niffer alinunua Range, wadada kadhaa wengi tu hapa town bwana wanamiliki Range. Kwa hiyo Diamond aliziclassify hizi Range kwamba ni gari za wadada wa mjini wanaopambana, ambapo ilikuwa inaonekana kabisa kwamba lile lilikuwa ni dongo kwenda kwa Harmonize baada ya Harmonize kuonekana akiwa anatamba na kuvimba hapa town akiwa anaendesha Range. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa na okay, yeah, na Irene Uwoya naye pia na Range. So kutokana na hiyo issue ni kwamba watu wakaona kama vile Diamond bwana anadharau Range, anadharau washikaji ambao wana hustle na kununua Range, akiwa anadai kwamba Range sasa hivi imekuwa ni kama vile ni fashion kwa wadada wa kibongo. Umeona bwana. Sasa tumeshangaa kidogo kuona leo Diamond na yeye pia ameamua kuchukua Range na ameipaki pale nyumbani kwake. Hii ni habari ambayo tumetumiwa, inasemekana kwamba huko Snapchat ameonyesha kwamba amenunua Range Rover na ni kitu ambacho kinaonyesha wazi kabisa kwamba hii ni gari yake nyingine tena. Kwa hiyo pale ukizungumzia gari za thamani ambazo Diamond anamiliki ni zinafika kama 8 sasa hivi, kwa sababu kuna Rolls Royce Cullinan Black Badge ambao amemiliki sasa hivi ni kama mwaka wa pili huo wa tatu kama sikosei. Lakini ukiachana na Rolls Royce kuna zile Cadillac Escalade 2, umeona. Alafu kuna gari nyingine ambayo ni Mercedes Benz Sprinter Van ambayo hii ameinunua hivi karibuni. Yenyewe alivyonunua wala hakutaka sana kuipromote kwamba nina gari mpya na nini, hapana. Tuliiona tu kipindi ambapo Nillan alivyokuja Tanzania pamoja na Tiffah, ndipo akatuonyesha hiyo gari. Kwa hiyo hakuitangaza kwa sababu ni gari ya thamani sana, lakini sijajua kwa nini hakuitangaza kwa sababu ni gari kali sana. Katika gari ambazo mimi nazikubali ambazo ma celebrity wengi wanazo ni hii Mercedes Benz Sprinter Van. Ni gari nzuri sana kwa mtu kama yeye kuwa nayo, ukizingatia kwamba ni celebrity. Kwa hiyo kwa sometime akiwa na move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine akiwa anatumia gari kama hii kwenye msafara wake, ina make sense. Umeona bwana, hizi Sprinter Van gharama yake ni dola 70,650 ambayo kwa pesa ya Kitanzania ni sawa na milioni 183,690,000. Umeona? Hiyo ni gari nyingine ambayo Diamond anamiliki pale nyumbani kwake. Lakini ukiachana hiyo Sprinter Van ya Mercedes Benz, Diamond amenunua hiyo Range. Range hiyo nimekwambia kabisa kwamba ni Range ya mwaka 2021, ni hybrid, inatumia umeme lakini pia vile vile inatumia mafuta. Lakini price ya hiyo Range inaanzia kwenye milioni 221 mpaka milioni 300 mpaka 400 za Kitanzania. Kwa hiyo ni gari ya thamani sana ambayo Diamond anamiliki. Kwa hiyo kuna hizi Range ndonga ambazo unazoziona, lakini kuna hii hapa latest kabisa ambayo ndio hiyo ambayo watu tulimuona pia Vanessa alinunuliwaga na Rotimi. So hiyo ndo Range ambayo Diamond amenunua nyeusi, yuko nayo sasa hivi pale nyumbani kwake. Kwa hiyo pia kuna hiyo Range ukiachana na hiyo Mercedes Sprinter Van, lakini pia Diamond ana gari nyingine ambayo ni ile BMW X6.
Umeona? Lakini pia ana gari nyingine. Hizo ni gari ambazo sio za Kijapani, sasa zinafika sita nyumbani kwa Diamond Platnumz. Lakini ukiachana hizo sita ambazo sio za Kijapani, ana gari mbili za Kijapani ziko pale, ma V8 yale. Kwa hiyo Diamond jumla ana gari nane za thamani kabisa ambazo yuko nazo pale Mbezi nyumbani kwake. Kwa hiyo Diamond sasa hivi ameongeza collection list ya gari. Kwa hiyo pale nyumbani kwake sasa hivi ana gari nane jumla baada ya kununua hiyo Mercedes Benz van pamoja na hii Range Rover new model. So hivyo ndivyo mchongo ulivyo bwana. Kwa hiyo leo bwana, kupitia ukurasa wake wa Insta, kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameandika kwamba "Yeah, added a new one." Alafu akaweka hiyo posti katika ukurasa wake pale akiwa anamaanisha kwamba amenunua tena gari nyingine, jambo ambalo limefanya watu wengi huko waanze kujiuliza kwamba bwana mwenetu alisema kwamba Range bwana ni gari za wadada wapambanaji town, imekuwaje tena na yeye pia ameamua kumiliki moja wapo au vipi bwana? Kwa hicho ndo kitu ambacho wadau huko wamekuwa wakijaji, wamekuwa wakiuliza kwamba how come Diamond Platnumz ameamua na yeye pia anunue Range, lakini sio kitu kibaya. Lakini tukirudi kwenye listi ya wasanii ambao wanamiliki gari nyingi hapa Tanzania, basi Diamond pia ni mmojawapo akifuatiwa na Harmonize, kwa sababu Harmonize naye pia ana gari kadhaa pale nyumbani kwake, na pia zinafika nane, lakini gari za thamani zaidi ambazo Harmonize anamiliki hazizidi nne. Umeona eh? Yani hazizidi nne. Lakini pia ukija kwenye thamani, kwenye swala la thamani za gari hizo ni kwamba Diamond still bado anaongoza kutokana na kwamba gari yake moja inaweza ikawa imekusanya gari hata zote za Harmonize, tukizungumzia Rolls Royce ambayo Diamond anamiliki. Kwa hiyo Diamond bado ni kinara kwenye upande wa collection ya magari, car collections hapa Tanzania kwa wasanii wa Kitanzania, lakini sio kwamba kwa watu wote, hapana bwana. Kuna Wanyamwezi hapa town wana ma G-Wagon, kuna Wanyamwezi hapa town wana hizo Rolls Royce Cullinan, kuna watu wana Rolls Royce Phantom Ghost, kuna watu wana Lamborghini Urus. Tumekutana nazo sana mjini bwana, ukipita njia ya Mikocheni hii usiku majira ya jioni jioni, basi utakutana na gari, kila aina ya gari ambazo wewe unazionaga kwenye music video za hawa marapa wa Kimarekani. Bwana, ukipita Dar es Salaam maeneo ya Mikocheni jioni, Masaki kule, lazima utakutana nazo Mnyamwezi. Kuna watu wana Lamborghini Urus, kuna watu wana Ferrari, kuna watu wana Lamborghini Aventador, kuna watu wana hizo Rolls Royce kama za kumwaga, lakini pia kuna maji wagon waga yanaongozana, sio kawaida. Kwa hiyo kibongobongo ukizungumzia kwamba watu wenye gari wapo wamezificha ndani, lakini ukizungumzia kwenye upande wa wasanii ambao wana gari za thamani, Diamond anaongoza. So ukiwa kama mdau, weka pia maoni yako, unazungumziaje issue ya Diamond kumsema Harmonize kwamba Range ni gari za wanawake wapambanaji mjini, alafu na yeye pia leo amenunua Range na ameposti usiku wa kuamkia leo ameposti kwamba na yeye pia amenunua Range. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hilo? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.